Mimi niko na Diamond Platnumz Simba, au matajiri anaofuataga yeye awaambie nyinyi anafuataga nini?
Wale taslimu si matajiri wale.
Alafu kusoma, mdogo wangu leo nakupa elimu moja.
Sawa, nataka elimu.
Kuna kusoma kuja kufanikiwa maisha na kuna kusoma kuwa zezeta kwenye maisha. Yeye ni zezeta kwenye maisha. Anafanya kazi gani? Elimu yake imemsaidia nini?
Ni mtangazaji.
Kwa kipi? Ana utangazaji upi? Kupiga kelele? Kila mtu anaweza. Anatakiwa yeye elimu aliyosoma na hizo kelele zote anazosema yeye awaonyeshe watu. Unajua tatizo ule ana wivu sana. Na huo wivu ndio unaomsumbua. Asishindane na mimi baba. Mimi sishindani na mtu kwa sababu mimi ni H baba.
Okay.
Yule kaja tumempokea wenyewe pale THT, nimempokea mimi. Alafu kitendo cha kusema eti anamjua Barnaba ni muongo.
Alikuwa meneja wake lakini.
Amjui ya kuwa meneja wake wala nini. Huyo ni mwehu. Mtu ukishapasuka kichwa akili zako sio sawa. Yule ni mwehu, sio mzima.
Okay.
Hayo mambo ya show off, wewe na mwanamke wako mnafanya mazoezi, sijui mnakimbia kimbia, sijui mnatembea barabarani, ndio nini? Ndio nini?
Lakini si mapenzi hayo.
Wewe zamani, ngoja nikuonyeshe kitu. Mapenzi sio hivyo. Wewe zamani wakati mimi niko na Flora, lini ulituona sisi tunatembea sijui tunapiga picha?
Hamja kufanya hivyo lakini mlikuwa mnavuma pia.
Sherehe ya watu ya kwenye mtandao wanataka watoto. Mbona ikakomaa tu na mtoto mmoja? Atoto wengine tuone. Mbona kuna mtoto mmoja? Au bahati nasibu? Awaeleze watu waliofuatilia wote waliona.
Okay.
Na ndio chanzo wengi walinitukana. Chibaba unampostije mtoto? Kuna watu wana tabia mbaya watamfanya kitu kibaya. Nikamwambia sikiliza, mfanye wewe kitu kibaya lakini Mungu yupo kwa ajili ya mtoto wangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi namwamini Mungu, sikuamini wewe na maneno yako wewe. Lakini leo wasanii wote wameiga, leo wasanii wanaonyesha matumbo yao, leo wasanii wanazaa hawatoi tena mimba. Ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo tumpongeze mtoto na tumpongeze baba yake mimi.
Okay, sawa. Kwa mantikio, Brother H Baba, pia mshikaji wako mwanao sana Diamond Platnumz pia atakuwa amekuiga kwa mantikio, si ndio?
Kwenye
Kwenye brand ya mtoto ni hivyo, unaona wakati uko na Zari, ilikuwa ni hivyo hivyo.
yani Tanzanite na Tiffah hawakupishana sana. Ila Tanzanite alitangulia. Afu Tiffah akaja. Lakini Tanzanite katoka kaisha blandiwa tayari. Huyu ndio mtoto wa kwanza hata shindano la Afrika la mavazi alishinda huyu. Shindano la tabasamu alishinda huyu. Mashindano yote unajua alikuwa anashinda. Mimi ndio nilisababisha mtoto asionekane kwa sababu nilisema sitaki kupigana na watu vita, sababu kila mtu mtoto wako mara nini, mtoto mara hivi. Nikamwambia mnaweza msimuone sababu ni mtoto wangu na ni mali yangu, na namshukuru mke wangu wa zamani Flora Mvungi, kwa kweli ameniletea watoto wazuri bora, nampenda na naipenda familia yangu. Ndio maana nikasema jamani, wanangu, hebu twendeni kwa Barnaba leo kuna jambo kubwa. Kwa huu ni mfano wa kuigwa. Msanii sio uje mwenyewe, kama una watoto njoo nao, usisingizie wala kuwaficha watoto wako huko nyumbani au vijijini. Walete watoto wako uenjoy nao, usiwafiche, usijifiche. Mimi na watoto wengi, lakini hawa ni kati ya watoto wangu ambao nawapenda pia. Ndio maana niko nao hapa.
Okay, sawa. Bana, Brother H Baba, tumalizie na ile nafikiri.
Tanzania.
Juzi kati kulikuwa kuna interview ambayo alifanya DC Mwijaku kwa jina maarufu sana. Alisema kwamba H Baba still bado ana ule ushamba, ana tabia kumng'ang'ania tajiri.
Yeah. Yeah.
Ndio maana matajiri wengi huwa wanamkimbia. Niangalie mimi, nimesoma, najua kujiposition, najua kuishi na matajiri vizuri.
Eh.
Understand, lakini pia aliweza kumsifia Diamond kwamba ni vizuri Diamond anapokuwa imefika kuterminate mkataba nini na vile, lazima mtu umlipe chake kwa sababu ameinvest kupitia kwako.
Yeah.
Speak up kwamba bado una ushamba, una tabia kung'ang'ania matajiri, that's why matajiri wanakukataa.
Sawa. Sawa. Hakuna mshamba anatoka Mwanza, kwanza hilo ujue. Wanyamwezi wote walioko Marekani wote wametokea Mwanza. Ndio nikupe taarifa. Utumwa wale watu mijitu miraba minane unajua we 10 20 miraba unajua wewe ndio imetokea kanda ya Ziwa. Mshamba ni yeye alikuja mjini miguu mpaka leo haijakaa sawa. Anyooshe miguu yake ikae sawa kwanza kwa sababu kashafika mjini. Alafu asionyeshe magari ya kufake fake kwa sababu ya mwanamke. Mimi siishi kwa sababu ya mwanamke. Alafu mimi siishi kwa sababu kumfuata mtu kulialia. Wewe ushaona mimi na tajiri gani? Sema mwenyewe ushaona mimi na tajiri gani? Mimi niko na Diamond Platnumz Simba, au matajiri anaofuataga yeye awaambie nyinyi anafuataga nini?
Wale taslimu si matajiri wale.
Alafu kusoma, mdogo wangu leo nakupa elimu moja.
Sawa, nataka elimu.
Kuna kusoma kuja kufanikiwa maisha na kuna kusoma kuwa zezeta kwenye maisha. Yeye ni zezeta kwenye maisha. Anafanya kazi gani? Elimu yake imemsaidia nini?
Ni mtangazaji.
Kwa kipi? Ana utangazaji upi? Kupiga kelele? Kila mtu anaweza. Anatakiwa yeye elimu aliyosoma na hizo kelele zote anazosema yeye awaonyeshe watu. Unajua tatizo ule ana wivu sana. Na huo wivu ndio unaomsumbua. Asishindane na mimi baba. Mimi sishindani na mtu kwa sababu mimi ni H baba.
Okay.
Yule kaja tumempokea wenyewe pale THT, nimempokea mimi. Alafu kitendo cha kusema eti anamjua Barnaba ni muongo.
Alikuwa meneja wake lakini.
Amjui ya kuwa meneja wake wala nini. Huyo ni mwehu. Mtu ukishapasuka kichwa akili zako sio sawa. Yule ni mwehu, sio mzima.
Okay.
Hayo mambo ya show off, wewe na mwanamke wako mnafanya mazoezi, sijui mnakimbia kimbia, sijui mnatembea barabarani, ndio nini? Ndio nini?
Lakini si mapenzi hayo.
Wewe zamani, ngoja nikuonyeshe kitu. Mapenzi sio hivyo. Wewe zamani wakati mimi niko na Flora, lini ulituona sisi tuwatembea sijui tunapiga picha?
Hamja kufanya hivyo lakini mlikuwa mnavuma pia.
Sherehe ya watu ya kwenye mtandao wanataka watoto. Mbona ikakomaa tu na mtoto mmoja? Atoto wengine tuone. Mbona kuna mtoto mmoja? Au bahati nasibu? Awaeleze watu.
Okay.
Au wadawa. Awaeleze watu. Kuwa makini unachokifanya kushindana na watu ndugu. Unashindana na nani? Mimi sishindani na wewe. Wewe sishindani na mtu. Nafasi ulionao mimi ni barozi na wewe barozi. Fanya kazi yako, mimi fanya kazi yangu.
Okay, sawa.
Umeenda kule kwa sababu ya kwamba nikifika tamharibia H Baba. Huwezi kumharibia H Baba. H Baba ndio huyu ambaye yuko na Diamond Platnumz, Simba, Dangote, tajiri.
Shida ngote.
Mnyama. Mimi mwenyewe ni H Dangote. Sasa yeye zile njaa zake, shida, matatizo alionayo ndio anamsababishia matatizo. Kwa hiyo yeye anaona wivu. Wewe ndege haijafika akwambia ndege ishafika imetua. Wewe mchawi. Mara naomba kadi. Unaomba kadi, nikuulize wewe. We jamani, eti kadi ya ndege ni sawa na kadi ya gari? Ni kadi ya Vitz ile? Awe na adabu.
Okay.
Hayo magari wanao kodi kodi sijui kapaki majumbani, jamani waache kuagizia mashabiki. Yeye anasema wenzie, hebu nendeni na nyinyi awaonyeshe kadi zinasoma jina lake. Zile gari zote mbili anazoposti kila siku pale nyumbani kwake. Awaonyeshe kuna nini?
Sasa amekili za mkewe lakini amekili gari moja ile Crown ya mkewe na alikuwa anatumia gari ya mkewe, alishakiri katika mitandao na amekuwa ni mtu ambaye yuko very proud ya mwanamke wake kwenye mitandao kwamba anapendwa na mke wake, mke wake anamhudumia vizuri.
Kwenye nini? Kwenye nini? Hakuna mapenzi kwenye mtandao. We mdogo wangu uko wapi wewe?
Hata siku yeye anatuaminisha hivyo.
Hakuna mke aposti kwenye mitandao yani kujishow off kwa watu. Mke. Mpenzi unaweza, sio mke. Yule ni mke wake, anatakiwa mheshimu. Mtandao ni nini? Unaheshimika na wenyewe pia. Wewe ona leo hapa. Hivi uone la, umemwona Chibaba kara suti yuko na watoto wake. Unajua thamani ya watoto walivyovaa?
Hapana.
Mtoto wake hawezi kuvaa hivi. Ndio nakueleza wewe ambaye hujui. Hawezi kuvaa hivi.
Ndio.
Thamani ya mtoto wake atakavyovaa ni sawa na hereni moja ya mwanangu Tanzanite hii hapa.
Okay.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Mlikeni, mlikeni.
Sikutanii hii hapa moja.
Tuone mic, toa mic. Hiyo ni 22, si ndio?
Unaona hii? Hii gold. Unaona hii? Hii stone humu ndani. Unaona hii stone? Hii ni Tanzanite pure. Sasa mimi nabishana mpu. Nabishana na mtu aenda kwa mabosi sijui wachekeshe ndio apate hela wale. Wewe umesoma, unazunguka kila sehemu wewe. Kila bosi unamtaka, kila msanii unamtaka. Yaani yeye kila msanii anamjua yeye. Kila msanii anamfuata yeye, kila msanii amsifie. No, hakuna msanii wa hivyo. Yule ni mchonganishi, ni kigeugeu, ni muongo. Mimi niko na Diamond unioni kokote. Nilipokuwa hamjaniona tena, nimerudi mpaka leo. Naongea uongo?
Kweli kweli.
Sasa na yeye anatakiwa atafute sehemu ya kuegemea. Ana njaa mno. Tatizo njaa yake haiishi. Ana njaa mpaka sijui nikwambieje, mbwa akimwona anakimbia. Ana njaa mno. Yule mwamba ana njaa. Mimi nawaambia ni kabisa na sijui niongee nini.
Okay, sawa.
Hakuna, sijawahi kuona mimi mtu ana njaa kama yule jamaa. Ushibi, uridhiki. Wewe ukilala tu kiamka njaa, si umeenda kwa fulani kwa fulani.
Okay, sawa.
Mimi nimewaambia niko na Diamond Platnumz, Simba Dangote. Mmeniona nimeumba nimeenda hapo. Hamjaniona sehemu yote. Kwa hiyo heshima ziende kwa watu ambao wanajiheshimu.
Okay, sawa.
Yule anatakiwa atulie. Kwanza nimempa kazi sasa hivi. Awe bodyguard wa Baba Levo, kwa sababu Baba Levo hana bodyguard. Aanze kumlinda Baba Levo. Kwa sababu maisha yake yamebadilishwa na Baba Levo, sio yeye. Mimi namjua mara mwisho si mimi hapa nimemuongezea, wewe umesahau. Nilikwambia nini? Mimi nimemuongezea kodi anapoishi yeye pale Salasala juu. Nimemuongezea mimi akiwa ofisini kwao pale pale. Kuna picha moja nimepiga naye kama unaona, nimeegemea clown, na yeye kaegemea clown. Angalia mfuko wangu ulivyo tu na lile fungu nilimpa yeye. Anatupigia kelele kuhusu nini? Anaongea kuhusu nini? Anatakiwa ajiheshimu, atulie kwanza. Afu yeye mtu mzima. Mtu mzima kweli kweli. Sisi hapa tumetoka tukiwa wadogo. Unajua mtu anashindwa kuelewa kitu kimoja. Nimekuwa maarufu nikiwa mdogo. Natoa mpenzi bubu, wewe unasikia mimi niko form 2. Eti yeye leo anakuambia tunajua H Baba ni mkubwa sana. Ah, mimi ni mkubwa. Ah, mtoto wangu huyu hapa. Na huyu ndo mtoto. Ana ukubwa upi sasa?
Miaka 8 9 wadogo.
Sasa haya niambie, na ukubwa gani?
Miaka ile.
Yeye wakake, yeye wa kwake ana miaka mingapi? Si kaja juzi mjini, ana miaka mingapi?
Sijajua lakini nitakuwa ndogo.
Kwa hiyo usikurupuke kutaja taja tu watu. Kuna kutoka na kuwa umri wako ni mkubwa na kuna mtu alichelewa kutoka. Mimi nimewahi kutoka bado mdogo. Sasa na wasiwasi gani? Kwa hiyo yeye ajifunze tu, aipende familia yake, ajiheshimu, aheshimu na wengine, afate mambo yake na afate mambo ya msanii wake. Kama wamefeli kule waseme.
Okay.
Kama hela hawana waseme. Sasa hivi kumuona Diamond mpaka upitie kwangu. Kwa yeye akija sasa hivi kumuona Platinum Simba Dangote mpaka upitie kwa H Baba. Kwa yeye sasa hivi mimi ndo natakiwa nimsaidie. Anaonanaje na Diamond, anakulaje, anaishije? Sababu juzi katoka kuongea Diamond ndege ndege, baadaye sasa anampigia simu. Bosi na shida. Hebu ona huyo mtu. Katoka kumponda afu hapo sasa bosi na shida. Akatumiwa hela. Sasa wewe kele zote za nini ndugu yangu? Mimi nachoweza tu kusema ni kwamba kila mtu ale sehemu yake anapoweza kula, ila ridhika na unacho kipata. Yule riziki, sasa ni binadamu gani ambaye riziki? Riziki na unachokipata. Kwa hiyo mimi bana, yule bwana mwambie nafanya mambo yake. Haya maisha haya hayawezi huku. Huku sasa hivi kuonana na Simba paka aonae na mimi. Poleni na nawapa pole tena. Huyu ndio H Baba.
Okay, sawa. Bana Sheba, sisi tunakushukuru sana.
Mimi mwenyewe nawashukuru pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.